Historia katika zile Jumapili ambazo Mungu ameturuhusu tuwepo malangoni pake. Kitu cha kwanza, ruhusu amani ya Kristo ndani ya moyo wako. Usiwe na wasiwasi kwa habari ya jambo lolote. Na tarehe ya leo Mungu alijua utakuwa hapa na ana kitu chako. Katika zile pointi za hizi karatasi tulizo nazo, sina uhakika watu wote kama wanazo kwenye ibada hii takatifu, sijui kama wanazo, lakini kama unayo naomba uinue juu tu hivi. Kama unayo karatasi, asante, asante. Mtu mwingine unayo, naomba kama zipo, watumishi wa Mungu watenda kazi, wapatie watu. Tuna vitu vya msingi tumeviainisha, Roho Mtakatifu ametusukuma tuviainishe katika ile eneo, na tukaainisha. Tulikuwa tuna siku 4 katika hiyo ibada takatifu, tulikuwa tuna siku 4, na siku 4 zile tulikuwa na vitu vya msingi ambavyo Roho Mtakatifu aliviachilia ndani ya moyo wetu. Tukawa tuna jambo la kwanza, niwapatia patia, alafu nikisha kupatia unainua juu nione kama wana. Tulikuwa na mambo manne: siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Tukapata muda wa kuzungumza. Kama mmepata wote, hebu nyanyua juu tu. Kama hazitoshi, kabla ya wakati wao, kwa sababu wanaogopa hofu ya maisha, hofu ya kuibiwa. Niliwahi kuombea mtu mmoja, ni kama miaka 10 iliyopita, nilikuwa kwenye mji wa Tanga. Nikiwa pale Tanga, tulikuwa tuna semina ilikuwa kubwa sana, ilifanyika kwenye ukumbi wa chuo cha walimu wanaita Ekenford. Walikusanya watu wengi sana, lakini wakati ninaendelea na semina, ukafika muda wa kuombea watu. Mtu mmoja akaja akaninong'oneza, watu wamepanga foleni tu, akaniambia, mtumishi wa Mungu Kanyambo, akanong'oneza. Nikainama ili nisikilize hitaji lake. Akasema, mtumishi wa Mungu Kanyambo. Akasema naam. Akasema, naomba uniombee nife. Kwenye madhabahu tu hivi, watu wamepanga, naomba uniombee nife. Naona Mungu anakutumia. Siku ya pili niliona matendo makuu, na siku ya tatu nimeona matendo makuu, na mimi kwenye hii siku ya tatu naomba uniombee nife. Sasa nilistuka ile. Tumalize kusema. Akarudia, naomba uniombee nife. Nilisikia nguvu za kuombea na wengine kama zimeisha. Nikamwambia, toka huko, njoo ukae kwenye kiti changu. Akakaa pale. Alipokaa, nilipomaliza kufundisha na kuombea watu, nikakaa naye lisali zima. Nikasema niwekee walinzi ili wajue niko nahudumia mtu kwenye ule ukumbi. Wakakaa mchungaji mwenyeji wa huduma ile, wakati wale alikuwa ni pastor mmoja anaitwa Sentozi yuko Mwanza wa makanisa ya Gilgal. Akawepo pale, wakawepo vijana wake pale, wakanigadi. Nikakaa na mtu yule kama dakika kadhaa sijampata. Nikaenda lisaa, nikaenda lisaa lingine. Lakini hiki ndicho kilichokuwa kimemtokea. Alipata shida kwenye moyo. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo wa kifedha, lakini alichokifanya, aliwekeza kwa mtu, alimwamini mtu akawekeza, wakaingia mkataba wa mahusiano.
Kwamba tutaanza maisha. Yule aliyekuwa anataka kupelekwa shule chuo, familia yake ni maskini, hawana uwezo wa kumaintain mambo ya elimu. Kwa hiyo akaona masomo yake yamekwenda vizuri, lakini ni nani atampeleka kwenye ndoto yake? Ghafla akakutana na mtoto wa kike, akajieleza. Yule binti akachukua moyo wake akampatia. Ogopa kuwekeza kwa mtu ambaye hana nia njema na wewe. Ndio maana tunawaombea mwe na tahadhari. Ikifika saa ya kuwekeza, wekeza na mtu ambaye Mungu amekuruhusu uwekeze kwake. Inawezekana kuna watu wanafanya biashara. Sasa yule mtu akawekeza, alipowekeza anafanya kazi yake nzuri, peleka mwanaume mwaka wa kwanza, peleka mwaka wa pili, peleka mwaka wa tatu, alipa kila kitu, gharama za hosteli, gharama za chuo, maisha. Vyuo unajua ni gharama kubwa sana. Jamaa alikuwa anasoma mambo ya uhasibu, akasoma akamaliza. Alipomaliza binti akaona sasa ni time ya kuingia kwenye baraka ya ndoa. Wanaume wenzangu, leo ni siku ya ndoa, baada ya muda mchache tutakwenda kusajili ndoa. Lakini hakuna kitu kibaya kama kutengenezea mtu maumivu. Usimtengenezee mtu maumivu. Hata ninyi mliooa, usimtengenezee mtu maumivu. Usimfanye afadhaike. Yaani unamtengenezea mtu maumivu. Yule binti akatengenezewa maumivu makali sana. Wakati anafikiri sasa mtu amemaliza chuo ataingia kwenye maisha, alipokea taarifa za ajabu sana. Taarifa zilikuwa zinasema hivi: wako watu wameandamana kwenda kulipa mali sehemu fulani kwa ajili ya mtu fulani. Zile habari, si unajua habari mbaya huwa hazichelewi kufika, zikamfikia. Zilipomfikia, saa hiyo hiyo na sekunde hiyo hiyo, moyo ukajeruhika. Kalia sana. Wakalipa mali wakamaliza. Sikilize kilichofuata. Ilikuwa kwenye kanisa tajwa kwenda kuvaa pete ya agano, wanaita engagement. Pete zikavaliwa, picha zikapigwa za mnato, taarifa zikaenea. Yule mtu alishindwa kunyanyuka kwenye kiti. Saa ya taarifa zile ziliponifikia, nilikuwa nimekaa kwenye kiti. Anasema kilikuwa kama kina gundi huku kwa chini. Nilishindwa kunyanyuka. Leo akaniambia damu, sio kuna mifumo ya maji na damu kwenye mwili. Akaniambia mwili wote nahisi kama wote una mfumo mmoja. Yaani damu na maji naona kama vimechanganyikana. Kwa hiyo sioni mbele, sioni nyuma. Nimeumizwa. Mambo mawili yametokea. Jambo la kwanza, nimepoteza uchumi wangu, nimewekeza kwa mtu. Uwekezaji wangu kwake ningeweza kufanya kitu kikubwa kingine kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe na mambo mengine nimewekeza. Lakini namba mbili, nimewekeza moyo wangu. Mtu huyu ameniumiza, sioni kama kuna nafasi nyingine ya kuendelea. Ndio maana nikakwambia mtumishi wa Mungu, niombee nife. Sasa sisi unajua ni wajenzi. Mjenzi mzuri anajua namna ya kuweka tofali. Huwa hapangi hivi, huwa zinapishana hivi, ili kutengeneza zile joint, tofali zishikane, nyumba isiweze kuanguka. Mjenzi stadi, nikaanza kumpanga yule mtu, nikamwambia ondoa hofu. Kile kipengele cha kwanza nikamwambia hofu, ondoa kabisa. Nikamwambia jambo lolote ambalo nyuma yake kuna mkono wa Mungu, hata kama shetani angekesha anajaribu kuzuia, kama Mungu atakuwa ameweka mkono wake, Sema wafanyao wafanya kazi bure. Nikamwambia kama imeruhusiwa huyo mtu akapiga picha na mtu mwingine na akavalisha pete mtu mwingine, akuwa wa kwako. Kama angelikuwa wa kwako, Mungu asingeruhusu. Maana kwenye maneno yake anasema ni si vema mtu huyu awe peke yake. Mimi Mungu nitamfanyia mtu huyu msaidizi wa kufanana naye. Nikamwambia huyu haikuwa chata yako, ilikuwa ni chata ya huyo aliyefanya hayo kwake, lakini iko chata yako Mungu anaiandaa, na ikiletwa itakuwa bora kuliko chata iliyoondoka. Pigie makofi Yesu mazuri. Poison kwenye mwili wake, nikaanza kuondoa sumu kwenye mwili wake. Ghafla mtu aliyekuwa ametengeneza uso mkavu kama limao, nikaanza kuona ule uso unakunjuka. Nikajua dozi imeingia taratibu hapa. Nikaendelea kushindilia baba wa watu, nikajua dozi inaingia, nikaendelea kushindilia. Linakwenda lisali moja na robo, akainua mikono akasema, mtumishi Mungu, mbele yangu. Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo ondoa hofu kwa habari ya jambo lolote. Kama kuna kitu kimesimama mbele yako kisikutengeneze hofu. Anza kufungua macho uone ukurasa mwingine. Usiwe na Mungu, mwanadamu anaweza akajitahidi kuchelewesha, lakini hawezi kuzuia. Anaweza akasema iwe kesho kutwa. Ndio maana kuna watu wanaitwa waganga wa mvua, eti wanapiga ramli mvua isinyeshe, inyeshe kule, hapa isinyeshe. Hakunaga uganga wa namna hiyo. Majira yanakuwa yajatimia. Majira yakitimia huwa zinapiga mvua za masika, zinabatilisha neno la kiganga katika jina la Yesu Kristo. Kumuta kimombo katika jina la Yesu. Piga makofi Yesu mazuri. Acha kupana. Kwa hiyo ondoa hofu, jenga msingi wa kuziamini mbingu kwamba leo mambo yamefeli, lakini kesho yangu imejaa matumaini. Pigia makofi Yesu mazuri. Pigie tena Yesu makofi mazuri. Ondoa hofu. Hofu ni kitu hatari sana katika maisha. Hakuna ajira. Na sikiliza nikwambie, ukishaona hakuna ajira, huwezi ukaona kama kuna fursa nyingine. Sikiliza nikwambie kitu cha ajabu, huku duniani ziko fursa, hata zingine bado watu hawajaziona. Lakini ukiatamiwa na spiriti fulani ya hofu kwamba nimemaliza uhasibu, hakuna ajira, kwamba nimemaliza sijui wapi, hakuna ajira, ukaiangalia nchi yake na mifumo yake, ukaona ikitengeneza ajira zinakuwa ni chache, ukatengeneza hofu, huwezi ukaona fursa nyingine. Hivi unaamini kwamba kuna fursa ya kufunga karanga alafu ukaziweka katika ubora, ukatafuta masoko na Mungu akaweka mkono wake, ukajenga nyumba kupitia hizo karanga? Unaamini hicho kinaweza kutokea? Hivi unaamini hicho kinaweza kutokea? Yaani wimbo wanichambua kama karanga, watu wanaishia kucheza na kufuta jasho. Diamond akazifunga zile karanga, akaziita karanga za Diamond, akaanza kutengeneza masoko hata nje ya nchi. Sasa hivi ni bilionea, kijana mdogo bilionea kutoka kwenye karanga. Unajua adui akitaka kukuua anatengeneza hofu, anakufanya ushindwe kuziona fursa. Kuna fursa naiona inaweza ikawa ndogo, lakini mkono wa Mungu ukihusika unaweza ukatengeneza uchumi katika jina la Yesu. Pigie makofi Yesu mazuri. Kwa hiyo ondoa hofu. Kitu kinachoitwa hofu huwa kinatengeneza mazingira ya kustack. Nakuta mtu amekaa amefunga kanga moja tu, anapiga umbea, anaambia hakuna kazi, sisi ni wa hivi hivi. Lakini wakati unamenya umbea, kuna mama mmoja ameingiza milioni 5 kutoka kwenye biashara ndogo ya karanga tu, ila ameiboresha, watu wameijua. Kuna mama mmoja anatengeneza unga, anachanganya karanga na maharage na soya, anaweka huko mahindi na mchele, anachanganya vyote pamoja, anasaga, halafu anakwenda ananunua kifungashio kule ndani anaandika jina lake Sofia Enterprise.
Yesu. Alafu anamwambia Mungu bariki biashara hii, anasambaza mtu mji mzima, wewe unaishia ule uji kunywa tu na kulala usingizi na kuota ndoto za wafu, lakini kuna mmoja anatengeneza uchumi katika jina la Yesu. Kofi Yesu mazuri. Tikisa jirani yako, mwambie ondoa hofu. Kuna mtu mmoja ameona fursa asubuhi ya leo. Kuna mtu mmoja ameona fursa. Kikubwa tu tunataka mkono wa Mungu usike. Mkono wa Mungu ukihusika, kila kitu kinawezekana. Pigia Yesu makofi mazuri. Kila kitu kinawezekana. Nataka kufa kwa sababu daktari alisema. Hakuna aliyewahi kuingia kwenye skendo kama hii akapona. Wote walioingia walikufa. Wote walikufa. Una kansa, una pressure, una kifua kikuu, una sukari, una magonjwa yote. Alafu baadaye daktari akishasema, unamwangalia huwa wana kamkanda fulani hivi. Kale kamkanda huwa kananichekesha. Kuna mtu ana hata chaja. Huwa wana kamkanda fulani, kale kamkanda huwa wanakaweka. Kale ni kakipimo huwa wanakawekaga mara hapa, mara hapa. Yaani anaweza akakuchanganya na aka kidude tu anakuweka tu. Anachukua ile kompyuta anaanza kuiangaza tu. Mbona mshale kama unasoma vibaya? Ghafla unaona jeneza. Ndio tulia tu. Shukuru Mungu. Zamani tulikuwa tuna madaktari hata wanatia moyo, lakini sasa hivi anakupa makala. Yaani ukichomoka kwenye hii basi tukamwombe Mungu. Yaani anakuwekea huko, anakuwekea huko, anakufanyia maigizo kule kwenye kachumba. Ukitoka kule anakuambia, huwa wanaandika maandishi marefu. Alafu anakuambia mpelekee nesi. Ukifika pale nesi anakuambia hali ni mbaya. Alafu dawa hizi hatuna hapa. Kuna pharmacy moja wewe iko chini unapinda hivi, wao ndio wanaziuza. Hizi dawa ni bei kali. Yaani ameshakwambia ugonjwa huwezi kupona. Amekuandikia dawa hiyo, hela huna, kwa sababu ni kati ya 100,000 na 150,000 kila dozi ya wiki na mwezi. Alafu anakupiga na zile hofu, alafu ukitoka pale ulienda kwake unatembea miguu ni kama inanyoka, lakini unatoka kwake ni kama unatafuta mtu wa kukushikilia eti uko hoi. Lakini ukikutana na dozi ya Baba Miale ya Moto anasema utakufa bali utaishi, utayasema wa Mungu aliye hai. Piga makofi Yesu mazuri. Kale kadude tunakatupa, tukatupi tu tunakahifadhi mahali kapime wale wenye hofu, lakini sisi tunaondoka tukiwa salama. Piga Yesu makofi. Uliwahi kuwekewa? Anasemaje? Waliowahi kuwekewa wainue mkono juu. Na daktari alisema nini alipokuwekea? Una homa kali, yani hii homa ni kali mno. Halafu anahitaji kwa kizungu ni PP plus PPP. Yani mpaka unavurugwa akili kabisa. Tazame msalaba wa Yesu Kristo, alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo ondoa hofu. Lakini jambo la pili anasema tumia ngao ya imani kama silaha ya kukabili nyara zako. Ngao ya imani unaiweka mbele, unasema okay, daktari umesema, lakini kuna mmoja aliangikwa pale msalabani. Siwezi kubeza maneno yako daktari, lakini kuna mtu aliangikwa pale. Alafu wakati ameangikwa alipiga kelele akasema imekwisha. Kwa hiyo unatumia ile ngao ya imani kwamba nikienda kwa Kristo kila kitu kinaweza kunyamaza kimya. Unaanza kusikia nguvu zinaingia kwenye mwili, unyanyuka tena, unaanza kufanya majukumu yako ya kila siku. Pigia Yesu makofi mazuri. Alafu namba 3 anasema nyamazisha kelele zinazosikika kukurudisha nyuma. Nyamazisha kelele zinazosikika. Wale watu wanaosema hautafanikiwa, zile ni kelele. Kwenye ukoo wenu nani aliwahi kufanikiwa? Kwenye ukoo dada mdogo mpaka nayefuata, wote mmetagia nyumbani kama nanasi. Kwa kila ukikaa watu wanasema kuna kuolewa, wewe kuolewa, utaolewa kama nani? Dada yako mkubwa si unajua alizalia nyumbani pale, alizaa mapacha tena watatu, si unakumbuka? Unaanza kutetemeka tu hivi. Wewe umeshaingia kwenye agano la Kristo. Ukishaingia kwenye agano, hata Kama ndugu zako walifeli kwa namna yoyote, lile agano litakuhifadhi na litatimiza kitu kwa ajili ya maisha yako. Pigia makofi. Lakini itaanzia kwangu. Naiona elimu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nyamazisha kelele. Asiwepo mtu kukupigia kelele na kukurudisha nyuma. Unaabudu wapi siku hizi? Niko pale kwa baba miali yako. We. Kuna mafuta na maji ni roho kutoka huku. Nyamazisha kelele, mwambie nimeanzisha safari mwenyewe na Kristo yuko pamoja na mimi. Kazi iendelee katika jina la Yesu. Tikise jirani yako, mwambie kazi iendelee. Hii ambayo mtu anaweza akaenda akarudi, hakuna hiyo scholarship. Nyamazisha kelele katika maeneo yako. Unaanzisha biashara, sema mazao haya mtaa huu huwa yauziki. Yaani hii biashara huwa haiuziki kwenye mtaa, lakini ungelikuwa mtaa ule wa saba ungeweza kuuza. Hapa hakunaga biashara namna hii, na wewe unakuwa mnyonge, unaona hakuna kinachowezekana. Sikiliza nikwambie, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako Bwana amekupa kumiliki. Kwa hiyo nyamazisha kelele. Zimebakia sekunde 3 ili ifike saa 5 kamili niondoke hapa madhabahuni. Kwa hiyo nyamazisha kelele, si ndio? Kupitia nini? Neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati tukasoma sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili. Tulisoma mahali pale. Kama mtumishi unaweza kwenda spidi hapo ukanisomea hapo, itakuwa baraka sana. Itakuwa baraka sana. Ondoa hofu. Yule binti nikamwondolea sumu zile, nikaziondoa, nikazitupa nje. Nikupe habari njema leo ninavyozungumza na wewe, yule aliyepotea alikuwa ni mtu mtu tu, lakini yule aliyekuja kupatikana ni watu walikuja kujenga maisha ya ajabu sana, kwa sababu alikuwa ni mtu yuko kwenye system, anatengeneza pesa, anamiliki pesa, ni mtu mkuu. Alafu akamwonyesha yule mwanamke pendo, na mpaka leo wa mawasiliano yapo na watoto wao wanne, ndoa safi iliyojaa kicheko. Huwa namkumbusha kwamba vipi maombi hali ya kufa vya baba mchungaji, acha hayo ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kaambia acha nikukumbushe, kuna wakati mambo ya kitaiti unawaza vibaya, lakini yuko Mungu anayepigana kwa ajili yako mwanangu. Usilie, mtetezi wako yu hai. Kumbukumbu la Torati 20:1 mpaka 4. Karibu mtumishi wa Mungu.
Utokapo kwenda vitani, wewe usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri.
Utokapo kwenda na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri.
Na iwe usogeapo vitani, mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo msogeapo mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu isizime, msiche wala msiteteme wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi.
Na iwe usogeapo vita mapigano, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikilizeni ninyi watu wa kale, hivi leo msogeapo mapigano juu ya adui zenu, mioyo yenu isizime, msije wala msiteteme wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye hawaandamaye kwenda kuwapigania juu za adui zenu ili kuwaokoa. Matakatifu. Hili ni neno la Mungu, halijagoshiwa. Tukishaona maadui tunarudisha majeshi ya imani nyuma, kitu kwa ajili ya maisha yako. Alafu ile namba 2 anasema acha kutumia muda wako kujadili mambo yasiyo na faida. Acha kutumia muda mwingi kujadili mambo yasiyokuwa na faida. Utumie muda mwingi kumcha Bwana. Kwa watu wengi wanatumia muda wao kujadili vitu ambavyo havina faida. Mimi sina uhakika kama wewe umewahi kusomea uandishi wa habari, lakini kila wakati unatafuta habari za watu. Ni wangapi wameachwa, ni wangapi wamefumaniwa usiku, ni wangapi waume zao wamewapiga. Hayo ndio maneno. Na lisimu lako ni kubwa, lakini halina akili, kwa sababu limejaza habari mbaya tu. Ni kubwa lakini ni kubwa jinga. Eti nina smartphone nilinunua kati ya 500,000 mpaka milioni 1.5, lakini kilichomo humo niangalie mimi.
Usijaze habari za watu. Punga mkono wako kama unaelewa. Usijaze habari za watu, tumia muda wako kufanya majukumu yako. Halo? Halo? Nikwambie kitu cha ajabu. Kama unahitaji kuona mafanikio katika maisha yako, ione tabia ya kuzungumza. Acha nifanye. Unapoteza muda shoga. Yaani hamnaga faida mle. Poteza muda. Unajua, yaani ule mtaa wa saba, unajua walikuwa na chukuchuku, yaani mboga walichukua visamvu wakavichemsha hivyo hivyo, vilikuwa havina hata karanga. Sasa ukishazungumza hivyo inakusaidia nini? Unajua ameingiza mtaji wa milioni 1 umekata, yaani hamna chochote. Wakati unazungumza habari ya milioni 1 imekata, hauna unachokifanya. Yaani wewe uko nyumbani umekalia majungu, umekalia uzushi, na shetani anakucheka, anasema laiti mtu huyu angejua muda huu akautumia, akaenda akachukua mafungu matano ya mchicha akaweka na matembele akaweka na nyanya chungu, akazungumza akazungusha mtaani majira kama haya, angelikuwa amerudisha mtaji aliyoingia, halafu angelikuwa na faida ya shilingi 1000, na angefanya na kesho yake angekuwa na faida ya 1000 nyingine, ndani ya mwezi angelikuwa na 30,000. Lakini unamega umbea, alafu kisha maliza kumega unarudi nyumbani unakuta watoto wote wanalia, mama njaa, mama njaa, eti baba yenu hajarudi. Kuna mtu ameshapatikana hapa, amekamatwa mmoja hapa, ameshadondoshewa kitu kizito. Anza kufikiri kwa habari ya maisha yako. Usitumie muda wako kuzungumza vitu visivyokuhusu. Hata kama amefanya, kwani wewe ni nani? Umetumwa. Na ndio maana ukija Calvary huwezi ukasikia tunazungumza habari za Jerusalem, habari za sijui wapi, habari za sijui wapi, hayatuhusu. Sisi tunazungumzia ya hapa Calvary Assemblies of God. Ya huko yanawahusu wao na familia zao. Sisi tunamnena Kristo wa mlima huu wa Calvary. Hatuwezi kumnena mtu mwingine zaidi ya Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Tumia muda wako, utaona Mungu anafanya jambo kwa ajili ya maisha yako. Nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu. Nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu. Nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu. Naomba usimame nikubariki.